Najua kuna kitabu Nyerere. Wazee wetu walimchagua Nyerere awe kiongozi wa TAA mwaka 53 na mwaka 54 waunde chama cha TANU kwa sababu moja, kuwa hawakutaka waingie kudai uhuru wakiwa na wengine nje ya ule msimamo wa pamoja wa kuondoa ukoloni. Kwa nini? Kwa sababu siasa zote dhidi ya ukoloni kama ilivyokuwa ya Ujerumani ilikuwa imekamatwa na Uislamu. Naamini hii ni historia mpya kwenu, hamjapata kusoma hii. Sasa kama watampata Nyerere kama kiongozi wa TAA, kisha wanaunda TANU, Wakristo nao hawatachukua hadithi hizi kama hadithi za Waislamu, kwa sababu anasema Kleist Ababa Sykes kwenye mswada wa kitabu chake, katika wote hao nakutajia kuanzia 1800 mpaka kunafika 1900, ni Kleist peke yake ambaye ameandika historia inayoeleza hali ilikuwaje wa ukoloni na nini ulikuwa mchango wa Waislamu. Anasema sisi tuliounda African Association mwaka 1929, ukiangalia utakuta wengi sisi tulikuwa Waislamu, na sababu yake wenzetu wakatazwa kujihusisha na siasa, na hii iliwaingia, wakawa wanajiweka mbali, Nitakutajieni hapa majina ya waasisi wa African Association. Alikuwepo Cecil Matola, alikuwa ndio president. Kleist Abdallah Sykes yeye alikuwa secretary. Anakuja Suleiman Majisu, anakuja Ibrahim Hamisi, Ali Saidi Mpima, Zibe Kidasi, Suleiman Majisu, halafu anakuja Rawson Was na Watson Ras na Erekes Kusi. Waislamu sita, Wakristo watatu. Na hali ilikuwa hivi, wenzao walikuwa nje. Sasa wakasema tukienda katika hali kama hii tutadai uhuru na Waingereza tuwaambia Wakristo wacheni chama chetu, kwa sababu hawa wanapata uhuru, walizeni nini? Itaingia fitna. Tunataka tudai uhuru tukiwa sisi tumeshikamana kitu kimoja. Lakini historia hii hawaielezi kwa sababu wanaiogopa. Hawawezi kusema kuwa sisi hatukuwa mstari wa mbele katika kupambana na Uingereza. Mliokuwa mstari wa mbele ni nyinyi. Na hata ukienda jumba la TANU pale, jumba la TANU, huwezi kukuta picha hata moja ya hawa nakutajia zimetundikwa pale kuonyesha historia ya jengo lile. Na jengo lile lilijengwa 1929 na wazee wetu, na nimekutajia hapa Kleist Sykes, nimekutajia hapa Ramadhani Bashir Blantyre. Kuna picha ndani ya kitabu hiki. Hiki kitabu kinaitwa Maisha na Nyakati za Sykes, nilikiandika ili historia hii ifahamike. Kuna picha humu ndani, hawa wote wapo siku ya ufunguzi wa ofisi ya TANU, ofisi ya TANU pale Lumumba.
Ile barabara ikiitwa New Street. Hawawezi kusema sisi hatukuwepo. Matokeo yake ni kwa ilipokuja kuandikwa historia hii, ikawa ile historia ambao wao hawapo inafutwa, haipo. Haya majina kutajia popote tafute katika historia hutoyaona. Na hata tulipokuja kupata uhuru, mtu wa kwanza kuandika historia ya uhuru ni Saadani Abdu Kandoro. Hichi kitabu kimechapwa mwaka 1961 na utangulizi ameuandika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na akamsifia kufanya kazi hii. Katika utafiti wangu mimi, katika watu ambao wana nyaraka kumbukumbu za harakati za uhuru, naweza kusema niliokutana nao mimi ni watu watatu. Nyaraka za kwanza ni nyaraka za kina Said ambazo ndio zimesaidia kuandika kitabu hiki. Nyaraka za pili ni nyaraka ambazo Saadani Abdu Kandoro katumia kuandika kitabu hiki. Kitabu hiki baada ya kuchapwa mwaka 61 mpaka leo hiki kitabu hakijachapwa tena, na nakiona kimetoka, na mimi huwa sikitoi ila pale ninapotaka kuonyesha watu, kwa sababu nikisema maneno matupu inakuwa na Saad Abdul Kandoro chatumia hiyo pia hakijachapwa tena kitabu hiki, na unajiuliza picha kubwa kwa ajili ya mzee nacheka kidogo. Unajiuliza inakuwaje kitabu muhimu kama hichi cha historia, wito wa uhuru, wito wa kupigania uhuru, hakichapwi, hakichapwi kabisa. Na hiki ni kitabu adimu sana. Siku moja alinitembelea mjukuu wa Saadani Abdul Kandoro, nikamwonyesha kitabu hiki, kilimshangaza sana. Nikamwambia, hebu waambie wazee wako wafanye kitabu cha tena. Sasa ndio pale mwanzo kwambieni historia mliyosoma nyinyi ni historia sawasawa ambayo mimi nimesoma, lakini mwaka 69 kitabu na Profesa Kimambo, kitabu maarufu hiki naitwa A Short History of Tanzania, amekihariri Profesa Kimambo na Tembo. Kitabu hiki iko historia tano ndani, lakini ndio ile ambayo sio historia yenyewe tano, historia tano sio hiyo ambayo tunawa, kwa sababu kama utasoma kitabu hiki ukaja kusoma kitabu hiki cha utaona kuna vimepishana mno kiasi ambacho za kusema profesa kuandika kitu. Kuna kitabu kingine tutapata, kuna kitabu hiki cha Mwalimu Nyerere, hiki ni kitabu cha mapicha. Sasa kitabu hiki ndio kitabu baraka wewe ukikipitia, tazama picha zake, picha ni zile zile ambazo wazee wetu hawamo. Kwa hiyo unapokipitia kitabu hiki Wenyewe hasa wanaotakiwa hawako humu, na huyu ni Profesa Mpina ndio kitabu hiki. Lakini basi mwaka 63 alikuja mama mmoja